Mambo vipi kwanza?
Poa, ni aje?
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Sasa inawezekana kuna mtu anakuona leo kwa mara ya kwanza, mara baada ya muda mrefu kidogo, au pengine ndo hajawahi kukuona kabisa. Unaweza ukajitambulisha wewe ni nani na pengine unashabikia upande gani? Nisikusemee sana.
Naitwa Nabii Meja. Mwanzo nilikuwa shabiki wa Simba, sasa hivi ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa.
Sasa
Ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa, sio shabiki tena, ni mwanachama.
Na tukianzia hapo kabla tujasoma kurasa za magazeti, wewe sasa hivi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, hukuwahi kuwa mwanachama ama uliwahi kuwa mwanachama pia?
Sikuwahi kuwa mwanachama na ndio maana imekuwa rahisi sana mimi kutoka. Ningekuwa mwanachama ingekuwa ni ngumu sana, pengine ungesikia kesi kesi na pengine hata kufungiwa kufanyaje, lakini mimi nilikuwa ni shabiki tu na huku nimeenda nimekuwa mwanachama. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi niko kwenye timu yangu mpya. La tu.
Na una muda gani toka umejiunga na klabu ya Young Africans kabla yani umekuwa na muda gani kwenye klabu ya soka ya Simba kabla ya kutimkia Young Africans?
Simba mimi nimeikuta nyumbani tangu utotoni, Yanga na kama takriban mwezi mmoja hivi. Yes.
Kwa hiyo toka utoto hujawahi kuwa mwanachama, lakini huku umeenda una muda mchache ambao tunasema ni kama mwezi hata hujamalizika, lakini tayari ni mwanachama. Siri labda ya tofauti imekuwa ni nini kwamba huku umekuwa haraka kwenda kuwa mwanachama, lakini upande wa pili mambo yalikuwa tofauti?
Hizo ndio sababu za, yani ni moja ya sababu zilizofanya mimi nitoke timu moja kwenda timu nyingine, kwa sababu huku kuwa mwanachama yani maana yake ni swala kubwa sana. Kwa sababu timu nzima ile yani kwa maana ya taasisi nzima ya Simba ina wanachama wasiozidi hata 5,000. Umeelewa? Sasa namna ya kuingia wanachama ni afadhali uende Mikumi pale ukachukue meno ya tembo, inakuwa rahisi kuliko kuwa mwanachama wa Simba. Na mashabiki wengi sana wa Simba wanaojiita wanachama wengi sana wanatumia kadi za watu waliokufa. Yaani kuwa mwanachama wa Simba ni lazima wakuchunguze umetoka wapi, umefanyaje, usafiri kwa timu zaidi miaka mitatu minne mingapi. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vimesababisha mimi niamue kutoka Simba kuingia Yanga, kwa sababu Yanga huku kuna uwepesi na hii ni timu ya wananchi. Hii ni timu ya watu fulani ambao wenyewe wamejiwekea kieneo chao ili wawe wachache waweze kuwatawala wenzao. Yes.
Hiyo ni Simba unazungumzia hiyo.
Yeah, inaizungumzia, sio Simba, wanaitwa nguvu mbili.
Eh?
Yes.
Eh?
Nguvu mbili.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.